Pale kwenye chama cha msingi kabla ya chama kikuu, hayo ni ya kwetu. Swala tatu kubwa, ubunifu. Napoongea swala la muamala ya kutumia mifumo ya kibenki, kuna kipindi hapa mwenyekiti atakumbuka na bodi tutakumbuka, tulitoa azimio kwamba hakuna atakayelipwa nje ya mfumo wa kibenki, ikaleta mgogoro mkubwa kweli kweli. Of course tulielewa ule mgogoro sababu tulikuwa tunashika maslahi ya watu wengine. Kuna watu wanatafuta sababu ndogo wanalikuza, lakini kubwa nalo yeye mwenyewe, kubwa sio lile. Wakasema hapa kuna watu mabenki hakuna, kuna watu maeneo kule mitandao hakuna, wilaya pembezoni kero huko. Basi tukaadjust kidogo nafasi yetu, okay, wanaweza kulipwa kwa mtandao wa benki, tuwe priority, walipwe na walipwe kwa mwanzo, wengine walipwe kwa utaratibu ule ambao uliopo zamani. Lakini bado ni muhimu, ndugu zangu viongozi, tumepewa dhamana na tunapokwenda katika awamu hii ya pili ya awamu ya tano Mheshimiwa Rais John Magufuli, tunataka kufanya kilimo chenye tija. Ndio maana kama mkoa tunataka tujiwekee lengo la tani 100,000. Jeuri yangu mimi ni nyie kwamba hii inawezekana, na hasa tukiondoa changamoto za nani? Za wakulima, na wakulima wale watuunge mkono. Nisingependa kusikia au kuwa na mawazo, wakulima kuwa na mawazo ya kuachana na ushirika wakati tukifanya uwekezaji mkubwa kuhakikisha kwamba zao hili linakuwa na tija inapatikana kwa mkulima. Leo hapa mmenunua pikipiki hizo kumi na ngapi? 18. 18. Huu ni uwekezaji kuwafikia wakulima. Nani mwingine kawekeza? Sasa kwa nini muondolewe aje mtu mwingine? Lakini mkiruhusu mambo binafsi yatawale, kero zitawale, tutashindwa kusimama na ushirika, tutashindwa kutetea. Mimi nimepigania sana ushirika hapa, nikapata na mishale mingi tu, hapa nimepata mishale mingi, lakini bado dhamira ilikuwa ni dhamira ya dhati. Bila ushirika mkulima atanyonywa. Kufanya yale yasiyohitajika. Na kipindi hapa kwa tunachukua hatua, kwa baadhi watakumbuka, baadhi ya viongozi wa msingi wamepata msukosuko. This time haitakuwa msukosuko, itakuwa dhoruba. Na mimi singependa mwananchi mwenzangu upate nini? Dhoruba.
Nina uhakika baada ya dozi ya leo tutafika mahala ambapo tutakwenda vizuri. Na ukweli wa mambo ni kwamba mahala popote wanapopita chuo cha ushirika Moshi, nimekuta kuna mabadiliko makubwa sana. Lakini cha pili, jinsi ya kutumia miamala ya fedha, yaani ya Tigo Pesa, M-Pesa, hilo nalo ni tatizo, hawataki. Lakini la tatu, jinsi ya mawasiliano na mawakala, na wajue wakala ni nani. Na la mwisho, hawa watu wajue bank reconciliation, suluhisho la fedha. Nashindwa kuiweka vizuri kwa Kiswahili, lakini bank reconciliation nafikiri ni suluhisho la miamala.
Mheshimiwa mgeni rasmi, KDCU Limited msimu 2020/21 kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Ushirika cha Moshi yani MOCO iliandaa semina kwa ajili ya viongozi wa vyama vya msingi na wakulima ambayo ilianza rasmi tarehe 23 mwezi wa 11 2020 na inahitimishwa leo tarehe 27 mwezi wa 11 2020. Semina hii ilikuwa inahusu uandaaji na utunzaji wa hesabu za vyama vya ushirika vya msingi. Lengo kuu semina hii ni kuwajengea uwezo na ujuzi viongozi wa ushirika kuhusu namna bora ya kuandika na kutunza vitabu vya vyama vya msingi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na uhitimishaji wa semina ya viongozi wa vyama vya ushirika vya msingi, tunapenda kufahamisha kuwa KDCU Limited iliajiri jumla ya maafisa ugani 18, hivyo imenunua pikipiki 18 ambazo zitagawiwa kwa maafisa ugani hao. Hivyo tunaomba pia tusaidie kuzindua na kukabidhi pikipiki hizo kwa maafisa ugani wanaohudumia wakulima wa vyama vya msingi vya wilaya za Karagwe pamoja na Kyerwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi tunaamini kuwa huwezi kuwa mwanaushirika mzuri bila kujifunza au bila kupata elimu ya ushirika. Kwa ndio maana tukaamua kuleta hii elimu ili wenzetu hawa viongozi na watendaji Waweze kuwa wanaushirika wazuri waliopata elimu ya ushirika. Lakini Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi tunaamini kwamba mali bila daftari hupotea bila taarifa. Kama tulivyosema, tumejifunza mada nyingi sana na malengo mahususi kabisa ya mada tulizofundisha tulijikita kwamba tuhakikishe kwamba tunatoa elimu ya ushirika juu ya fedha ili sekta na tasnia ya ushirika kwa ujumla iendeshwe kiuweledi zaidi. Pia tulikuwa tumelenga kuwafundisha uandishi wa vitabu vya mahesabu kwa kuzingatia viwango vya uhasibu